Yesu asifiwe. Nawashukuru sana watazamaji ambao mnaotazama kupitilia television, kupitilia YouTube. Nawakaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Ni mchana mwema ambao Yesu ameona ni vyema tuunganike katika online. Na majina yangu naitwa Mchungaji Stanley, nimeokoka, Kristo ni Mungu juu ya maisha yangu. Wakati huu ningependa tupate kuwaza mambo machache kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ni hiyo ya 11 na mstari wa 40 hadi 44. Ningependa tupate kusoma pamoja na Mungu atatubariki. Yohana 11:40 inasema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba uniamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema haya, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni. Akamwacha aende zake. Mtazamaji ambao unayenisikiza na unayeniangalia, jambo ambao nataka hapa tukapate kujifunza ni Yesu Kristo na rafiki yake wa karibu sana ambaye anaitwa Lazaro. Na tunapoangalia, niruhusu nisome mstari wa 34 ambao unaosema, Yesu akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Ni kisa ambao kinaozungumzia ni baada ya Lazaro amekufa. Na Lazaro wakati amekufa, Yesu Kristo, maandiko yanasema ya kwamba ako mbali kidogo, although ni rafiki yake, lakini ako mbali kidogo. Na Yesu akafahamishwa kwamba rafiki yako wa karibu amekufa, ambao ni Lazaro. Maandiko yanasema kwamba Yesu akakawia kwa siku 4. Na alipokawia, tunaona ya kwamba Lazaro amekufa. Na amekufa na wakati amekufa, watu wa familia wamechukua ile mtindo wa Wakristo na amezikwa. Na hapo ndipo ambapo nataka tukapate kujifunza mambo matatu. Na niko na topic ambayo inayosema ya kwamba, na iko kama swali ambayo inauliza, where is your faith? Ama iko wapi imani yako? Wakati huu ambao tunaongea about COVID-19, ni wakati ambao nataka tukapate kujiuliza kama kanisa na kama Wakristo, iko wapi imani yako? Maanake watu wengi tumekosa imani, hatuamini ya kwamba Kristo yuko, hatuamini kana kwamba Yesu anaweza tenda. Ni kwamba nikutie nguvu mpendo unayenitazama ninapokuambia kwamba, na nikuulize hili swali, iko wapi imani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema imani yako iko wapi, nataka tukapate kujiweka katika miguu, tujue kwamba imani yetu iko kwa Yesu Kristo. Na ndipo Yesu wakati anapokuja, mstari wa 40 unasema ya kwamba Yesu akawaambia, mimi sikukwambia ya kwamba uniamini utaona utukufu wa Mungu? Tunapomwamini Yesu Kristo hakuna jambo lisilowezekana. Na ndio maana yake nimesimama nikwambia kwamba wale ambao tumeandamana pamoja, wakati Lazaro amekufa, kama familia, jambo moja wamekosa matumaini. Jambo lile lingine, hali hii Imewatia wasiwasi, jambo hii imewavunja moyo, na ndipo tunaona ya kwamba wakati tunasikia korona ambayo inayotembea, watu wengine imani yao imefifia, watu wengine ama wameongopa kusalimiana na watu. Lakini nataka kukuhakikishia na kukutia nguvu, majira inaweza badilika, mambo inaweza badilika, lakini Yesu wetu ambadiliki kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama majira itabadilika, watu watabadilika, lakini Yesu wetu ambadiliki. Na ndio maana yake nataka nikutie nguvu, nikwambia wakati Yesu alikuja kwa familia hii, jambo moja kama Mkristo unapaswa kuelewa ni kwamba Jesus is compassionate. Maana kwamba Yesu wetu ni Yesu wa huruma sana. Hata kama mambo iko namna gani, mtumainie huyu Yesu na yeye mwenyewe atakuhurumia. Asante sana Reverend Nyingero. Hata kama majira iko namna gani, Yesu wetu ni wa huruma. Na kila mtu ni maombi yangu, tunapomtumainia huyu Yesu, fahamu ya kwamba Yesu ataenda kukuhurumia. Hata kama familia iko namna gani, hata kama familia yako kazini iko namna gani, kanisa hatuendi, lakini Yesu tunayemwamini ako na huruma. Vile alipohurumia familia hii na akatembea kwa Lazaro, ni maombi yangu Yesu akatembea kwa familia yako. Yesu akatembea kazini mwako, ambapo imesemekana huwezi ukaenda kazini, huwezi ukaenda katika hali zako za kifamilia, Yesu anaenda kukuhurumia. Manake mchana wa leo natuuliza, iko wapi imani yako? Bwana Yesu asifiwe. Sijui imani yako umeiweka wapi. Nataka imani yako iweke mahali na uamini ya kwamba Yesu Kristo ataenda kushuka katika familia yako. Ametembea kwa Lazaro ambaye amekufa, na baada ya kumwangalia, maandiko yanasema Yesu akamhurumia. Alipomhurumia, kuna mambo inayotokana na huruma ambayo ilionyeshwa na Yesu, na ndio nataka huruma hii ikapate kushuka katika nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kushuka kwa familia ya Lazaro, Yesu ambaye tunamwabudu, watu wa Mungu, kuna mambo ambayo tunafaa kuelewa ya kwamba Jesus ama Yesu ako na nguvu kuliko kifo. Our Jesus ako na nguvu, he has power than death. Si unaelewaje ninaposema ako na nguvu? Unajua janga ambayo imeongopesha wengi na imetia wengi kiwewe na wasiwasi, lakini tunapaswa kuelewa ya kwamba imani yako isififie, manake Yesu ako na nguvu kuliko COVID-19. Yesu ako na nguvu kuliko kile ambao unaotarajia. Wenda ukaona ya kwamba kusanitize itakusaidia, lakini weka tumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, manake he has power, ako na nguvu. Na anasema ya kwamba kama mtakaniamini nitawaonyesha mambo makubwa. Kwa hivyo tumtumainie Mungu, na kuna mambo mazito makubwa itaenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposhuka katika familia ya Lazaro anauliza ako wapi? Niruhusu nikuulize swali hii ambayo Yesu anauliza, imani yako iko wapi? Familia yako iko wapi? Na ndio mstari wa 41 anaambia Martha, nenda utoe lile jiwe. Sijui ni mawe ya aina gani imekuzuia. Sijui ninaposema jiwe ni jiwe la aina gani imekuzuia. Huenda shetani ameingia kwako na akakuwekea mambo, amekuwekea vizuizi, akakuwekea mambo unaona ya kwamba haliwezekani. Nimesimama kama nabii nikuambia kwamba Yesu anasema liondoe lile jiwe. Kuna mawe Bwana baada ya ibada hii, baada ya kusikiza maombi yako, kuna mambo na mawe Mwenyezi Mungu anaenda kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawe ambayo limekuzuia usiende mbele. Kuna mawe limezuia huduma yako. Kuna mawe imezuia biashara yako. Kuna mawe ambayo imezuia tusiende kwa kanisa. Lakini nikiwa katika hii madhabahu ninatabiri ya kwamba hayo mawe Bwana anaenda kuyaondoa. Anauliza, liko wapi jiwe?
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu amefika mahali kuna Lazaro, ndipo baada ya kuonyeshwa kuna jambo linanitia nguvu Yesu alivyofanya. Na ndipo niko na hii point ambayo inasema ya kwamba after believing, Jesus will restore back your life. Baada ya kuamini huyu Yesu kuna urejesho. Si kana kwamba tunaamini ya kwamba baada ya kumtumainia Mungu chochote tumepoteza Mungu ataenda kurejeshea. Haijalishi ni mbali na ngani tumefuka, lakini ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kurejesha. Usione ya kwamba umepoteza, although tumepoteza kama Wakristo, lakini baada ya kuamini huyu Yesu kuna mambo tutaenda kurejeshewa. Yesu anafika mahali kuna Lazaro na anamuita Lazaro, kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani ambayo mpendo nataka nikuweke. Yesu anauliza ako wapi na anamuita Lazaro. Na mstari unamalizia wa 44 unamalizia na kusema kwamba aliyekufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa maiti akarudi uhai. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Lazaro amefufuka, akasema mutoe ile nguo, toa ile sanda na mfungue. Na maandiko yanasema la Lazaro akatembea akiwa mzima. Na ndipo ninasema ya kwamba baada ya kuamini utarejeshewa. Mary na Martha wamerejeshewa ndugu yao ambaye alikuwa tumaini kama familia. Bwana Yesu asifiwe. Mary wamerudishiwa yule kijana wao. Na ni maombi yangu, hata kama unaona umepoteza biashara yako iendelee, huduma yako iendelee, ni maombi yangu mpendwa msikilizaji unaonitazama, ukarejeshewe mara mia, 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 ongezea mia, maanake Mungu wetu ni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro amerudi uhai, na maandiko yanasema ya kwamba akatembea. Na ndipo nataka nikuulize, imani yako umeliweka wapi? Na kama Wakristo nataka imani yetu tuiweke kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna machafuko, ni maombi yangu nataka nikuambia kwamba hakuna jiwe litaenda kukuzuilia. Hakuna mawe litafanya usifikie Yesu. Mahali huko, hata kama ni kwa nyumba, pinga magoti muite Yesu. Hata kama ni unapanda dakika chache, pinga magoti muite Yesu na uamini ya kwamba hakuna jambo litaenda kukuzuia. Kama Lazaro alifufuka na akatembea, hata wewe ni maombi yangu tunapoomba ukaanze kutembea na ukaanze kuishi tena, maana mauti haiwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Hata wewe utaenda kutembea kwa imani. Achilia hiyo imani na inakutia nguvu, ni kuambia kwamba hata wewe utaenda kuishi. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna uchawi kwa wale Mungu anawafahamu. Hata kwako hakuna uchawi, kuna jambo litaenda kukuzuilia. Ningeomba tupate kuomba na tuamini pamoja. Tunapoenda kuomba, amini kitu kikatendeke katika maisha yako. Mahali huko katika nyumbani unaonitazama kwa ngari ama popote ulipo, kwa biashara yako, amini kitu kikatendeke kwa imani. Tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa upendo huyo anaonitazama. Ninamwombea kwamba imani yake Bwana ukapate kuinua. Wacha imani ya huyo upendwa, huyo mama, huyo mzee, huyo kijana ukapate kuinua. Kumbuka mtu na umtende wema. Bwana, tubariki kama kanisa na kama watu wako. Bariki nchi yetu ya Kenya, maana tunakutazamia. Ni asante, maana Mungu utaenda kututenda, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen, na Mungu akubariki sana. Thank you.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time,